Ujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mzozo wa DR Congo, hasira na huzuni kufuatia kifo cha mfanyakazi wa shirika la MSF aliyepigwa risasi nchini DR Congo, wakati mzozo ukizidi kuongezeka na vita na mirindimo ya risasi ikisikika maeneo mbalimbali huko DR Congo. Tumeona M23 wakizidi kusonga mbele na wasiwasi mkubwa ukiongezeka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako Rais wa Kongo Felix Tshisekedi amegoma kufanya mazungumzo na waasi wa M23, kwake akiwaita magaidi, lakini pia ni wahaini, na wakiwa wametangaza kufanya mageuzi makubwa katika serikali ya Rais Felix Tshisekedi ambaye wanamshutumu kwa kuiba rasilimali za Kongo, yeye pamoja na familia yake. Kwake Rais wa Kongo Felix Tshisekedi anawaona kama wahaini, hivyo hawezi kufanya mazungumzo na wahaini ambao wamepanga kupindua serikali yake. Na tayari tumeona huko Goma, ukiwa ni mji mkubwa wa kwanza waasi hao kuushikilia, waliweza kuunda serikali yao. Hivyo tumeona matakwa ya rais wa Kongo Felix Tshisekedi akiwataka mara moja kuachia Goma katika udhibiti wa serikali, lakini pia kuondoa vikosi vyao, lakini pia kuwataka Rwanda kuondoa wanajeshi ambao wanadaiwa wapo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanajeshi zaidi ya 4,000 wanasadikika wapo Kongo wakifanya kazi pamoja na waasi wa M23, huku Rais Felix Tshisekedi akidai ya kwamba Rwanda inaiba madini huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na M23. Hasira na huzuni kufuatia kifo cha mfanyakazi wa MSF aliyepigwa risasi nchini DR Congo. Hii ni moja kati ya habari kubwa ambapo mfanyakazi wa shirika la madaktari wasio na mipaka MSF ameuawa kwa kupigwa na risasi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo kundi la waasi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda linaendelea na mapambano yake ya kupanua eneo lake, huku maelfu ya watu wakikimbia makazi yao. Zaidi ya watu 40,000 wameingia Burundi kuepuka vita na mapigano yanayoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jerry Muhindo Kavali, miaka 49, alijeruhiwa siku mbili zilizopita wakati risasi ilipopiga ofisi ya MSF iliyoko Masisi ambako alikuwa anafanya kazi wakati wa mapigano kati ya Wazalendo na M23 tarehe 20, lakini alipelekwa katika hospitali ya Goma katika jaribio la kuokoa maisha yake, lakini akapoteza maisha. Katika taarifa, MSF ilisema juhudi za madaktari katika hospitali hiyo hazikutosha kuokoa maisha yake. Wenzake walimtaja kuwa ni mtu aliyejitolea sana katika kazi yake ya kusaidia wale walio na mahitaji na ambaye kila wakati alikuwa na tabasamu usoni mwake. Kifo cha Kavali kimewakasirisha wafanyakazi wa misaada wanaojaribu kusaidia maelfu ya Wakongo ambao maisha yao yamesambaratishwa na vita. Hata vita vina kanuni zake, inasema MSF. Katika taarifa yake, MSF ilisema jumuiya nzima ya MSF inaomboleza leo. Pia tuna hasira, kwani kifo hiki kimesababisha kuongezeka kwa ghasia ndani na karibu na vituo vya afya vinavyotoa msaada kwa wale wanaohitaji nchini DRC. Katika taarifa hiyo, MSF haisemi risasi iliyomuua Kavali ilitoka upande gani, lakini risasi iliyomuua Kavali ni moja na ya nyingi ambazo zimepiga kazi yetu katika wiki za hivi karibuni, alisema Stefani, mkuu wa operation wa MSF. Kwa mara nyingine tena tunalani kwa nguvu zote kuto kuheshimu kazi ya kusaidia wale wanaohitaji. Kuto kuheshimiwa huko ndiko kulikosababisha kifo cha Jerry, ilisema taarifa hiyo. MSF inasema kwamba wakati wa kuandika taarifa hii, makao makuu yake huko Masisi yalijaa familia zinazotafuta hifadhi kutokana na mapigano pamoja na wagonjwa wanaotibiwa, hasa wanawake na watoto ambao walikumbwa na maovu ya mapigano ya hivi majuzi. Mnamo tarehe 20 ya mwezi wa pili pekee, MSF inasema hospitali zake zimepokea watu 11 waliotibiwa majeraha ya risasi. Maeneo inayodhibitiwa kwa sasa na M23 ni pamoja na mji mkuu wa majimbo yote ya Kivu, Goma na Bukavu, na wapiganaji hao wanaonekana kuendelea kupanua Eneo lao. Mashariki mwa Kongo ina madini mengi na vito vya thamani. Inasemekana kwamba harakati za kudhibiti rasilimali hizi ni mojawapo ya nguvu zinazochochea vita hivi vilivyodumu kwa takribani miaka 30, lakini pia vina mizizi inayorejelea kwenye maafa ya mauaji ya kimbari ya Rwanda mwaka 1994. Baadhi ya waliotuhumiwa kufanya mauaji ya halaiki walikimbilia Kongo ambako walianzisha kundi la FDLR linalopigana na Rwanda. Serikali ya nchi hiyo inaishutumu Kongo kwa kushirikiana na kundi hilo na hivyo kusema kuwa inachukua hatua kuepusha madhara ya vita hivyo. Kongo, Umoja wa Mataifa na nchi nyingi za Ulaya na Amerika zinawashutumu kwa kusaidia M23 na kupola rasilimali za Kongo. Hadi sasa juhudi za kumaliza mzozo huo hazijazaa matunda. Wataalamu wanasema kuwa matokeo ya vita hivyo sasa yanaweza kuenea katika eneo lote. Wakimbizi wa Kongo nchini Burundi sasa wanahesabiwa katika makumi kwa maelfu tangu kutekwa kwa Goma na Bukavu. Siku ya Ijumaa, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio la kulaani mashambulizi ya M23 mashariki mwa Kongo, likitoa wito kwa Rwanda kuacha kuwaunga mkono wapiganaji wake na kusema kuwa litawaondoa mara moja wanajeshi wake katika eneo la Kongo bila taarifa ya mapema. Wiki hii Marekani iliwawekea vikwazo msemaji wa M23 Lawrence Kanyuka na James Kabarebe, waziri wa ushirikiano wa kikanda wa Rwanda. Mengi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa na kwa habari mbalimbali, endelea kwa karibu nasi. Taarifa ni nyingi na matukio ni mengi, lakini kubwa zaidi, tuachie maoni yako.